Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki, habadiliki, sasa na milele. Haleluya, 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 haleluya. Pendo lake halibadiliki, halibadiliki, halibadiliki. Pendo lake halibadiliki, halibadiliki, halibadiliki. Pendo lake halibadiliki, halibadiliki, sasa na milele. Haleluya, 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 haleluya. Neno lake halibadiliki, halibadiliki, halibadiliki. Neno lake halibadiliki, halibadiliki, sasa na milele. Haleluya, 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 haleluya. Baba, twakushukuru kwa kuwa we ni Baba usiyebadilika, ni Mungu asiye kigeugeu. Jehova, neno lako Jehova halibadiliki na latuahidi kwamba utatimiza. Ni kama mvua ikinyesha kutoka juu ikija katika dunia, haitakurudia kabla haija timiza kile ulichopanga kwa ajili ya hiyo kunyesha. Jehova, tunakushukuru hata siku hii ya leo, neno lako linakuja na litatimia kama vile Jehova tangu mwanzo neno lako limekuwa imara na limekuwa likifanya kazi. Hata leo Jehova tunaamini unafanya kazi, neno lako ni imara. Kati napoenda kunena na watu wako popote watakaponisikiza, ninaomba neema yako, kibali chako, ufalme wako na uzuri wako uwe pamoja nami. Nakushukuru nikiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa majina ni Benson Wachira wa Rugongo, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na namshukuru kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwangu. Na ninahubiri katika kanisa la P.E.F.A Southlands. Nahubiri kutoka P.E.F.A na haya mahubiri yatakufikia. Mahubiri yangu siku hii ya leo ni kwamba fear not, usiwe na uoga wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na uoga wowote. Na kwa sababu nimeomba, naenda kulisoma neno katika kitabu cha Isaia 43 ambayo inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Neno langu siku hii ya leo Ni kwamba fear not, usiogope. Hasa wakati kama huu tunapokuwa na janga la COVID-19, watu wamekuwa wakiogopa. Na nilipokuwa nikiangalia haya mambo nimeona kwamba hii jambo haliko peke yake, linaonekana shetani anataka kujitukuza katika hiyo jambo, na anataka hasa kuliogofya kanisa na wanaomwamini Mungu kuwatia uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hii shetani kazi yake anaitwa mwizi na muongo, na yale anafanya ni kutia watu uoga, ni kudanganya watu, ni kufanya watu wasahau kwamba wao ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watoto wa Mungu. Unaweza soma hii neno ukawa kwa akili yako unafikiri liliandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Liliandikwa wakati huo na limewekwa mpaka sasa kwa ajili ya sisi watu wa miisho hii. Ningetaka kukuhakikishia nikwambie, wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye unaitwa Mkristo, ambaye ameokoka na amezaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu. Na nataka hapa nipambanue niseme hivi kwamba tunazaliwa kuwa wana wa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Nilipokuwa kijana mdogo nilikuta kwamba watu wa tabia ya kabila ya Wakikuyu, mtoto kama angekuwa mdogo na mamake aolewe, na huyo mtoto aolewe pamoja na mamake, ilikuwa kuna mbuzi itatolewa au kuna mwanakondoo atamwagwa damu, ili kwamba huyo mtoto atakuwa wa hiyo nyumba na atakuwa hakuna tashwishi, amekuwa kwa wa hiyo nyumba. Sasa nataka nikuambie kwamba sisi tuna mwanakondoo ametolewa, naye ni Yesu Kristo ametolewa, kwamba tumekuwa wana wa Mungu sababu kwa njia ya imani. Neno la Mungu lasema kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Tumejengwa katika misingi ya Ibrahimu, tumejengwa katika misingi ya Isaka, tumejengwa katika misingi ya Yakobo, tumejengwa katika misingi ya Daudi. Rimakana ya Rabona. Hivyo kwa sababu hii sisi ni wana wa Mungu, na sababu ni wana wa Mungu Bwana anatuaddress kama watoto wake akisema, wana wa Israeli. Sisi ni wana, tunapoitwa wana wa Israeli ni wana wa Yakobo. Ndio maana imeanza pale ikisema kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Hivyo tulipookoka tulipiga magoti na tukazaliwa mara ya pili. We are born again Christians. Tumewacha jamii zetu, tumewacha yote na tumemwandama Yesu, tumezaliwa mara ya pili. Petero ilifika mahali akauliza, na sisi tumewacha watu wetu, tumewacha wazazi wetu, tumewacha vyote, tumekufuata, tutalipwa na nini? Ndiye akamwambia, hakuna aliyewacha watu wake na vyote akanifuata, ambaye hatalipwa hapa hapa mara 100 na mwisho ufalme wa mbinguni. Hivyo sisi ni wana wa Mungu, tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi, tuko ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani yetu, tuko ndani ya neno, neno liko ndani yetu. Yesu akisema, yeye anasema kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi yake. Tuko ndani ya mti mzabibu ambayo ni Yesu, na Yesu ndio sisi ni matawi ya huo mzabibu. Yeye anasema hivyo katika Yohana 15 kuanzia 1 na ikiendelea, na anasema kwa lile neno ninalowaambia mumekuwa safi, kwa sababu tumejengwa ndani ya Kristo, tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa born again Christians. Hivyo hii ahadi, nasema haya yote ni kuhakikishie hii ahadi Ni kwa sisi tuliookoka, si kwa ulimwengu wote, ni kwa sisi tuliookoka. Ndio maana nataka nikuhakikishie wewe ni mwana wa Mungu na hii ahadi ni kwako. Yeye anasema hivi, upitapo katika mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Hivyo Bwana anasema kwamba ikiwa tuko ndani yake na yeye ndani yetu, tutapita katika majaribu yanayofanana na maji mengi. Tunajua wakati huu maji yamesumbua watu katika nchi yetu hapa na pale. Wengine wamefukuzwa mahali walikaa na maji, wengine wamekufa maji, na wengine wamezikwa na milima iliyobomoka. Lakini ningetaka kukuhakikishia mtu wa Mungu, Bwana anasema usiogope. Katika Biblia imeandikwa mara 343 kwamba na 46 kwamba fear not, usiogope. Haambii ulimwengu, anaambia hao walio ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yao. Sasa swali langu, je, uko ndani ya Yesu? Yesu yuko ndani yako? Uko kwa neno, neno liko ndani yako. Neno la Mungu lasema katika hiyo Yohana niliyosema 15 mstari wa 7 yasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ndio tuko wakati huu wa coronavirus, lakini nataka nikuhakikishie, shetani anatafuta kukutia uoga, na akikutia uoga akuibe, na akikuiba akukatizie miaka. Ndio maana anaitwa anachinja. Ndio maana Yesu akasema yeye shetani ni mwizi, alikuja ili aibe na achinje na aharibu, lakini mimi Yesu nimekuja ili wawe na uzima na wawe nao tele tele. Yesu yuko pamoja nasi na tuna uzima, na sababu ya hiyo tuna ujasiri tukisema ati kwamba Yesu ndiye mwamba wetu, Yesu ndiye uzima wetu. Katika huo mstari wa pili inaposema kwamba nitakuwa pamoja nawe katika mito na mafuriko, ni kwamba anataka kutukumbusha neno lile ambalo linasema yeye ndiye mwamba. Akifundisha wakati akiwa hapa duniani alisema mtu mjinga alijenga nyumba katika mchanga, na mtu mwerevu alijenga nyumba katika mwamba. Akakubali kwenda hasara, achimbe kina kirefu akute mwamba. Sisi tulio ndani ya Kristo tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa wana wa Mungu, wana wa Ibrahimu. Tumejenga katika misingi ya mitume na manabii, tumejenga katika neno la Mungu, tumejenga katika Yesu ambaye ndiye mwamba. Neno lasema kwamba mvua ikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba. Ile nyumba iliyojengwa kwa mchanga ilianguka, lakini ile nyumba ambayo ilijengwa katika mwamba ilisimama, haikutingishika. Ninakuombea mshirika wangu, ninakuombea mtu wa Mungu kwamba jenga juu ya mwamba. Twasema tutakaa juu ya mwamba, yatakuja yale yatakayokuja, yatakuja matisho, media zitatuogopesha, watu watatumiwa kwa kila njia, manabii wa uongo watasema kila watasema, lakini tumejenga juu ya mwamba, hatutatikishika. Haleluya, hatutatingishika. Haya na Yesu alikuwa akimaanisha nini? Alikuwa akimaanisha majaribu yanapokuja, kwamba yatakuja kama mafuriko, yatakuja kama misukosuko, lakini ikiwa tumejenga juu yake hatutatingishwa, bado itapita na tutaendelea na tutaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema hivi, haitakugharikisha, mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Kuna shida zinakaa kama moto, kuna shida zinakaa kama ni kama bomu imetupwa. Lakini kama vile nimesema hapa kwamba Shetani kazi yake ni kuogofya. Naye Bwana hapa anasema fear not, usiogope. Hata wakati tutapita katika hizo shida hatutaogopa. Na nashukuru kwa ajili ya ujasiri wa Daudi. Daudi alisema hata kama nitakuwa katika uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu najua Bwana yuko pamoja nami. Hivyo kuna mambo si kwamba hatutapita kwa majaribu, tutapita kwa majaribu, lakini hata mengine yatakuwa kama uvuli wa mauti. Haya mwili yataonekana ni kana kwamba tumewachwa, lakini Bwana yeye ndiye ameahidi, anaosema usiogope. Hii yeye mwenyewe tena ndiye alisema ati kwamba usiogope, mimi nitakuwa pamoja nawe na sitakuacha. Yeye ndiye aliyeahidi na hii ahadi. Nikitaka nikuambie hivi, huyu si Mungu mpya. Yeye ndiye alikuweko na ndiye yuko na ndiye atakayekuweko. Katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kile alifanya zamani hata leo anafanya, na kile anafanya leo hata kesho atafanya. Habadiliki. Ndio maana nimeimba nikisema Yesu Kristo habadiliki sasa na hata milele hatabadiliki, na anawajua walio wake, anawajua wanaomwamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana naposema habari ya moto, tunaweza kuona kwamba katika kitabu cha Danieli tunaweza kuona kwamba Shadrach na Meshach na Abednego, neno nasema ati kwamba walitupwa kwa moto, na wale waliowatupa kwa moto hao ndio waliokufa moto, na hao sababu walimwamini Mungu hata wakati Kristo hakukuwa amedhihirishwa, mfalme aliweza, Nebukadneza aliweza kuona Mungu ndani ya moto na akashuhudia akasema, tulitupa watu watatu na ninaona watu wanne, na huyo wanne anafanana na mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alikuweko hata wakati wa Danieli, alikuwa hata wakati wa Shadrach na Meshach na Abednego, na kama aliwaokoa anaweza kutuokoa na hii tanuru ya moto, anaweza kutuokoa na hii COVID-19, anaweza kutuokoa na magonjwa yale yanatisha nchi. Si kwamba ni COVID-19 peke yake iko, imekuja na imekuta watu wengine walikuwa na magonjwa ya moyo, wengine walikuwa na magonjwa ya kansa, wengine walikuwa na magonjwa yasiyoponyeka, lakini tukimwamini Mungu tumeona Mungu akiponya. Maisha yangu tangu niokoke, kwa macho yangu na kwa maisha yangu nina shuhuda nyingi kwamba nimewahi kupatwa na magonjwa, na baada ya kumulitia jina lake yeye akawa ananiponya, si mara moja, si mara tatu, ni manazo hata makaratasi za daktari, picha za kupigwa ni ili magonjwa hayaonekani na ninaumwa, damu inatolewa, choo kinatolewa, napimwa ukimwi, napimwa vyote na haikuonekana. Lakini waliposhindwa madaktari, nalimuita Mungu na Mungu akaniponya. Hivyo nataka niseme kwamba kinachohitajika hapa ni kumwamini Mungu na kutokuwa na mashaka na kujua kwamba mashaka shetani ndiye huleta. Mwimbaji mmoja wa wimbo alisema, nisikae duniani ni mahali pa shetani. Na hivyo wakati tunakuwa na mashaka ni kama tunakaa katika dunia mahali pa mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea, naomba Ee Bwana uninue kwa imani. Kwa imani naomba Bwana mimi tu awe akiniinua nisimame, sababu najua hii ni safari na kuna milima ambayo tutapita mingi, na tutakapokuwa wazee tutaambia watoto wetu, itakumbukwa lile neno Waswahili husema wazee Kwamba itakumbukwa kuna wakati kulikuwa kuna COVID-19, kuna wakati ilikuwa kuna hizo virus na zikatisha, lakini sasa nasema mtu wa Mungu usitishike, simama na Bwana, tii neno ambalo wakuu wanasema kaa safi, sababu kuwa safi ni kama kumkaribia Mungu. Vaa chombo cha kukuzuia kwa midomo yako. Vaa, nawa mikono, weka distant, na ukae ushike sheria zote zinazotakikana. Na sio hivyo, unaweza kushika hizo, lakini kama huna Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna Yesu, neno nasema ati kwamba mwenye kulinda mji hata akiulinda, kama hana Yesu, ati kulinda kwake ni bure. Mwenye kukasana hata akikasana bila Yesu ni bure. Hii imekuja kutusawazisha tajiri na maskini, kiongozi na anayeongozwa, wote tunasawazishwa kwamba tumrudie Mungu. Niliposema hapa juzi, nilisema kwamba hii ningeita ni mpangilio wa Mungu kurudisha watu katika mpango wake. Divine niliita divine order, kwamba Mungu wakati mambo yanaenda vibaya hurudisha watu katika order, na kitambo hii ikwishe tutakuwa tumekuwa katika order. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nitoke katika nje ya neno langu. Nataka twende katika mstari wa 4. Hapa inasema ati kwamba wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye unaitanishwa na Ibrahimu, wewe unaitanishwa na Yakobo na Isaka na wewe unaitanishwa na Kristo, kwamba Mungu anakupenda. Nataka nikwambie Mungu anakupenda. Mstari wa huo inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Hivyo Bwana yuko tayari si kutoa watu tu, yeye hutoa hata malaika wa kutulinda na tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba neno lasema wote wanaojua hiyo siri katika Psalms 91 nasema wote wanaojua katika hiyo siri, Mungu atawakava, Mungu atawapa insurance, watapitia magumu na Mungu atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 5 inasema hivi: usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako tangu mashariki. Hivyo Bwana mapenzi yake ni kwamba generation na generation wazao wako wataiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa anasema usiogope. Kwa nini anasema usiogope mara nyingi? Kule kutoogopa ndiko kunadhihirisha imani kwa Bwana. Tusipoogopa tunadhihirisha tuna imani. Na wote ambaye walikuwa na imani kwa Bwana, Bwana aliwapa neno akawaambia, umepona, nenda kwa amani, kwa sababu ya imani yako umepona. Na kwamba tusipoogopa itadhihirisha kwamba tuna imani na yeye. Na kwa nini tusiogope? Kwa kuwa Yesu yuko ndani yetu na Kristo na neno lake liko ndani yetu. Kwa upande mwingine naweza kusema ikiwa Yesu yuko ndani yangu na mimi ndani yake, ni ugonjwa gani utasurvive ndani ya Yesu? Ile shida shetani anatafuta anitie uoga, ndio nisijue haki yangu, nisijue kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nisijue jinsi ya kukaa na Mungu, ndio anikoseshe, sababu hata kuwa na njia nyingine ya kunipata ila njia ya kunikosesha. Nami nashukuru Bwana hakuniwacha bure na hakukuacha bure, amenipa Roho Mtakatifu, ninayaweza yote kwa yeye anayenitia nguvu. Ndivyo Paulo anasema kwamba sio mimi sasa niishie, bali ni Kristo anakaa ndani yangu, na anasema ninayaweza yote kwa sababu ninaye anitiaye nguvu. Dada yangu, ndugu yangu, unaweza kwa sababu naye akutiaye nguvu. Unaweza Katika hiki kipindi, na unaweza kupiga vita na ukazipiga na ukashinda, kwa kuwa Yesu alishinda na akasema, sikushinda kwa ajili yangu mwenyewe, nimeshinda kwa ajili ya wote ambayo watakao niamini. Kila mmoja, neno lasema ati kwamba katika mstari wa tano inasema kwamba nitaleta wazao wako toka mashariki. Nataka ruka mpaka mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Hivyo Bwana, kupitia Yesu Kristo tumekuwa viumbe vipya, tumeumbwa upya, tuna nguvu mpya, tuna uwezo mpya. Na kwa sababu hii neno la 10, mstari wa 10 nasema, sababu hii tunakuwa mashahidi wake katika wengine na katika ulimwengu. Anasema kwamba ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini ya kuwa na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi na mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha hakutakuwa na Mungu wa kigeni kati yenu. Hivyo nataka niseme haya, ninasema hatuna Mungu wa kigeni, tuna Mungu mkuu. Tunaposema tunaye Kristo, si Mungu wa kigeni, tuko naye. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, maana Bwana nami ni Mungu. Mstari wa 3 nataka malize nayo ukisema hivi: naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kukuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Bwana alifanya kazi ndani yangu. Bwana alifanya kazi yako juu kwako wewe muumini, na hakuna atakaye ondoa. Nashukuru Paulo akiongea katika kitabu Roma 8 na mstari wa 32 akiongea akisema, kwa sababu hii nimekwisha kujua hakika hakuna kile kitakuja kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo. Hivyo nami ninasimama na neno hili nikuambie, hakuna kitakacho kutenda. Virus hizi hazitatutenga. Katika kufungwa makanisa hakutatutenga. Hata kama hatukutani, upendo wa Bwana bado uko pamoja nasi. Hatutatengwa na upendo wa Mungu. Hata neno katika hilo neno Paulo akisema, katika hiyo anasema, je, ni kukosa nguo? Je, ni mamlaka? Je, ni vita? Je, ni njaa? Je, ni magonjwa? Anasema nina hakika kwamba hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Nataka tuombe, na kabla ya kuomba, ningetaka ujiunge na huyu Mungu. Na kujia kujiunga ni kusurrender kwake. Ukisurrender kwake utakuwa umezaliwa mara ya pili. Utaitwa mwana wa Ibrahimu, mwana wa Isaka, mwana wa Yakobo, mwana wa Daudi, kwa kuwa utakuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Leo hii ataweza kuingia ndani yako na ibadilike, na utaongea kama Paulo kwamba ninayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Utaongea kama Paulo akisema hakuna kinaweza kunitenga na upendo wa Mungu, sababu Bwana atakuadhihirisha haya yote. Sema, Mungu Baba, nakuja kwako. Yesu, nakuja kwako, nisamehe dhambi. Najua ulitolewa kama mwanakondoo kwa ajili yangu, ukamwaga damu msalabani ili hiyo damu initakase na dhambi. Ulilipa deni langu msalabani, na kwa sababu hii, siku hii ya leo nimesarenda kwako. Unisafishe, uniokoe.
Unifanye niwe kiumbe kipya, unizae kwa njia ya mwanao, niwe mwanao. Nakushukuru kwa kutoka siku hii nimekubali, nitajenga juu ya mwamba, juu ya msingi ambaye ni Yesu, sasa na hata milele. Naomba haya nikiamini, amina. Nataka nikwambie, kwa miaka mingi tangu ujana wangu nililoomba ombi kama hilo, Bwana alinibadilisha na amekuwa Bwana kwangu, na haya ambayo nimesema hapa nimeyaona. Nina mambo mengi ningeweza kusema, saa haziniruhusu, lakini kwa sababu hii ningetaka kuambia tu uamini tu, na Bwana atakuwa cover yako, atakuwa insurance yako, atakuwa mlinzi wako sasa, na atakusaidia kwa kila utendalo na utaprosper. Nakushukuru, nasema ni asante. Nakushukuru Bwana, nasema ni asante. Umelisikia neno, umenisaidia Bwana Jehova kulinena neno, na nakushukuru watu wako wamelisikia neno, na kwa sababu hii Mwokozi, hao ambaye wamekukubali wameokoka, Jehova, ninaomba mfalme wa falme, utakuwa pamoja nao, utawafundisha, wasaidie kuwa katika kanisa linalohubiri habari ya ukweli na linalofundisha injili iliyo ya kweli. Ninakushukuru kwamba wewe ulianzisha kazi njema ndani yangu, umeanzisha kazi njema ndani ya hawa wamenisikiza. Na zaidi ya yote Mwokozi, utatuondolea roho ya uoga, utatuondolea roho ya kufadhaika, na utatupa roho ya kuamini kwamba hatuko peke yetu, tuko pamoja nawe. Tusaidie Mwokozi, ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba tena tunaamini. Amen. Amen. Amen.